Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora cha sogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumchana makavu na kumshushia kichambo mama mzazi wa Diamond bana. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na mkubwa Diamond kurudisha penzi lao na kuachia ngoma ijulikana kwa jina la La siku ya jana, na tuliona kwamba Diamond bana akimwagia sifa mwanadada Zuchu na kusema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuachanisha Diamond na Zuchu, na kusema kwamba hatampenda siku zote na kumuita Zuchu ni hakimu wake, kwa maana kwamba anaruhusiwa kumtundika miaka yoyote amini bwana mkubwa Diamond ambayo anaitaka, kwa maana kwamba Diamond amemruhusu mwanadada Zuchu kumpenda miaka yote ambayo anaitaka, kwa maana kwamba ni ngumu sana yeye kuachana na bwana mkubwa Diamond, labda kifo ndipo ambapo kitawatenganisha wilaya. Sasa baada ya kauli hizi ambazo zimekuwa zikisikika kwenye hii nyimbo ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, hapa naizungumzia ngoma inajulikana kwa jina la ambayo ina trend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii especially YouTube pamoja na Boomplay bana, kiukweli imezua taharuki sana baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa nguli ya muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar kwa mchana makavu mama mzazi wa Diamond ambaye yeye bana alikuwa ni kipaumbele cha kutengeneza mazingira ya kumtaka Diamond aachane na mwanadada Zuchu na aendelee kuwa na maisha yake, kwa maana kwamba tokea Diamond bana wameachana na mwanadada Zuchu bana, tuliona Diamond alikuwa karibu sana na mama yake mzazi na kusema kwamba lengo na nia la kuwa karibu na mwanae ni kumpotezea yale mawazo ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye kichwa chake cha kumsahau mwanadada Zuchu. Sasa baada ya yote, kumbe bwana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa alikuwa anaumia moyoni juu ya haya na kutamani kuona kwamba Diamond anarudiana na mwanadada Zuchu. Aliporudiana sasa, tunaona siku ya leo bwana kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Omar Kopa na moja kituo cha habari macho Tanzania, ameweka wazi kusema kwamba penzi la Zuchu na Diamond bwana ni ngumu sana kuliingilia, na washangaa hawa ambao wanateseka katika swala zima la kuingilia mahusiano ambayo watu wamekuwa wakipendana wenyewe, na ni ngumu sana watoto kuwaingilia kwenye mahusiano yao, na ndio maana mimi nimekuwa nikijiweka mbali juu ya mahusiano yao, na ndio maana kila ambapo nafanyia interview juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu nimekuwa nikikanusha, kwa sababu sitaki kuhusishwa kwa lolote lile kwenye hayo mahusiano. Ndio maana baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa hawanihusishi mimi kwenye mahusiano ya Diamond na Zuchu, mbadala wake wamekuwa wakihusisha upande wa pili kuonekana kwamba amekuwa akilazimisha sana mwanae aweze kuachana na mwanangu. Sasa ni kitu ambacho kigumu sana. Swala la mapenzi ni swala kubwa sana, ni swala nyeti. Halijalishi kwamba mtu ana wazazi, amini ana wazazi wangapi, anaweza kukataa mama yake, anaweza kukataa babake, lengo la nia kwenda kwenye mahusiano. Kama mtoto ana uwezo wa kuacha baba na mama yake kwenda kwenye mahusiano na kuishi na mwanamke, naamini na mwanaume aidha au labda mwanamke, ni ngumu sana kukusikiliza wewe ambao unatengeneza mazingira ya kutaka kuachanisha, kwa sababu wenyewe huwezi jua wanapeana vitu gani, na ndio maana wametengeneza mazingira ya kupendana siku zote. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, mimi kiukweli naendelea kumshukuru Mungu, pia nina furaha juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba kulikuwa kuna maneno kutoka jamii kuonekana kwamba mwanangu ni king'ang'anizi akimng'ang'ania Diamond, lakini kwa sasa nadhani mashabiki mmejionea wenyewe nani ni king'ang'anizi, kwa maana kwamba Diamond ndo anamng'ang'ania mtoto wangu ili aendelee kuwa naye, kwa sababu anaamini ya kwamba bila Zuchu Wasafi sidhani kama inaweza kuendeshwa bwana. Ile kwa sababu bwana mkubwa Diamond hivi sasa inahitaji sana uwepo wa Zuchu, na ndio maana Diamond amekuwa akilazimisha na kumng'ang'ania sana Zuchu ili awe naye karibu katika swala zima la kujipatia umaarufu na kutrend kwa mitandao ya kijamii bwana. Ni kauli ambayo ameitoa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa na kusema kwamba wao ni maskini jeuri bwana, wala hawalazimishi wanaume, na vile vile wao ni maskini jeuri wala hawategemei madanga ili waweze kuishi, kwa maana kwamba endapo kama wao wanaume wanaweza wakaachana nao, wanaweza kuishi maisha yao yoyote yale ambao wao wanayataka, kwa maana kwamba tayari Zuchu ana umaarufu na ana uwezo wa kufungua record label yake na wakaendelea na maisha yao ambayo wameyazoea bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa nguli ya muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar kumchana makavu mamake na Diamond ambaye amekuwa akionekana sana katika swala zima la kupiga vita mahusiano ya Diamond na Zuchu mpaka siku za hivi karibuni walipoachana Zuchu na Diamond, tuliona mamake na Diamond alikuwa karibu sana mwanae kutengeneza mazingira ya kumfanya amsahau mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya Diamond kurudisha mahusiano yake na mwanadada Zuchu bana, mama mzazi wa Diamond kama vile ameanza kuona aibu na sura yake sijui ataiweka wapi, kwa sababu mashabiki wameanza kumrushia sana maneno kutoka jamii kusema kwamba Diamond bana wamemshindwa, na kusema kwamba yule mganga ambaye ameenda mama yake na Diamond huenda ikawa labda ni tapeli, kwa maana kwamba ameshindwa kuachanisha Diamond na Zuchu. Mpaka hivi sasa Zuchu amewini hii battle na mama yake mzazi na Diamond, kwa maana kwamba mashabiki wamezungumza kusema kwamba vita ya mama yake na Diamond na mwanadada Zuchu, Zuchu ndo ameiweza vita ya mama yake na Diamond, kwa maana kwamba ameweza kumrudisha Diamond mikononi mwake tena, kwa maana kwamba mama yake na Diamond alikuwa akitumia nguvu kubwa sana kutengeneza mazingira ya Diamond bana kuachana na mwanadada Zuchu bana, kitu ambacho kina trend kumeka mijadala mingi sana kutoka kijamii baada ya vita hii ambayo inaendelea kutoka kijamii. Na siku ya leo bana kuona mama mzazi Wa Zuchu Bibi Juma Kopa ngule muziki umeondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar kupitia na makavu mamake na Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kutoka jamii na watu kuzungumza mengi juu ya haya ambayo yanaendelea juu ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond bwana kutengeneza mazingira ya kurudiana bwana. Kwa hiyo unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea katika jamii cha mwanadada Zuchu kurudiana bwana mkubwa Diamond mpaka kutengeneza mazingira ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi Juma Kopa kumchana makavu mamake na Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea, unaonyesha kwamba ni kweli Diamond bwana na mwanadada Zuchu ni ngumu sana kuachana au wamekuwa wakitengeneza trending tu ili waweze kujipatia umaarufu. Unadhani kwamba hii vita ambayo inaendelea baina ya mamake na Zuchu pamoja na mamake na Diamond bwana, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote pamoja na mwanadada Zuchu, unadhani kwamba ni vita ya kweli au imetengenezwa tu ili iweze kujipatia umaarufu? Drop ya comment hapo chini, tutapita na video ya hope umeenjoy, umetufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi ngo na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza ndio subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.